Karibu katika Court Store na Christopher Masami. Leo ninazungumza juu ya makosa ya jinai yanayopatikana katika ndoa. Kuna makosa ya jinai, jinai zinazotendeka katika ndoa au yanayotafsiriwa na sheria za ndoa. Sasa sheria za ndoa ni matrimonial case, ni kesi za ndoa, ni kesi za kimadai, ziko katika kundi la kimadai, kesi za kiraia, yani civil. Lakini katika civil kidogo zimewekwa kwamba ni za ndoa au matrimonial. Lakini katika sheria za ndoa imeweza kuainisha kwamba vitendo mbalimbali vinaweza vikafanyika wakati wa ndoa, wa mahusiano, vikawa vina jinai, kwa hiyo vikaweza kuwajibishwa kijinai. Lakini issue za kindoa si issue za kipolisi na wala haziendi polisi, ila kuna mambo ambayo yanaweza kafanyika kwenye ndoa yakaenda polisi. Ila kama unataka kuoa, unataka kuacha, unataka matumizi, sio mambo ya polisi, kuna sehemu zake. Sasa leo nazungumza si hayo, nazungumza matendo yanayoweza kupelekea kifungo au faini au adhabu zingine zozote, yani ya kijinai ambayo yanaanzia polisi. Kwa mfano, samahani, kwa mfano kuna kitu kinachoitwa umri kwenye ndoa. Sheria mbalimbali za ndoa zimeweza kuainisha umri wa mtu kuoa au kuolewa, na hoja zaidi inakuwa ni kwa mwanamke. Kwa mfano kwa Marekani miaka 18, lakini kwa miaka 15 anaweza akaolewa kwa ridhaa ya mzazi au mlezi, ila umri kabisa ni miaka 18. Sasa unapokuwa umeoa mtu au mwanamke kaolewa na mtu ambaye hajatimiza umri, basi hiyo inaweza kapelekea kuwa jinai, kuwa kosa la jinai. Sasa inakuwa ni jinai kwa nani? Inakuwa ni jinai kwa yule ambaye anaoa au kuolewa, yani wale waoaji, wale wanandoa, na wale pia ambao wale wameenda pale kushangilia harusi, na hata wale wanaofungisha wote, inakuwa inawajumuisha pamoja. Tunazungumzia kwa nini umri? Maana kwenye umri nani iwe kidogo tafsiri. Kuna umri wa kushiriki tendo la ndoa au wa kushiriki mapenzi, na kuna umri wa kuolewa. Kuna nchi wametofautisha. Kuna zingine wameweka ni 18 18, kuna zingine wameweka wa kushiriki, hata nadhani Kenya walikuwa wanataka washushe 16 umri wa kufanya mapenzi iwe 16, lakini umri wa kuolewa uwe tofauti. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuoa mtu ambaye hajatimiza umri wa kuoa kwa utaratibu wa sheria husika ni kosa la jinai. Lakini mbali na hapo kuna kitu kama tunaita kama undue influence, kutumia nguvu au kutumia udanganyifu wa aina yoyote au kutake advantage kwenye ndoa. Mtu umefunga naye ndoa akiwa amelewa, umefunga naye ndoa akiwa ana tatizo la akili, yani hatambui tambui kitu ambacho, yani ile ridhaa yake ya ndoa umeipata kwa namna ambayo si sahihi. Na hii pia nazungumza pia na ndoa ambazo unafunga panga liko hapa, mtu amewekewa panga hapa ndo unafungishwa ndoa. Hizo ni kosa na hazitakiwi na hazitambuliki katika sheria za nchi nyingi sana, kwa sababu ndoa ni ridhaa ya mwanaume au mwanamke. No, ridhaa ya mwanaume na mwanamke au ridhaa ya mwanaume na wanawake. Inategemea nchi fulani imetafsiri vipi. Kwa nchi za kimagharibi maanake ni mke mmoja, sio wake wawili. Lakini kuna nchi zingine za Kiafrika na Asia ni wake anaweza kawa wawili, na kuna nchi zingine anaweza kawa waume wawili, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea imetafsiri vipi. Lakini ndoa kwa ile coercion, yani kwa kutumia nguvu au udanganyifu au mtu amelewa au ana matatizo ya akili ndio ukaoa pale bila ridhaa kupatikana, yani ridhaa yake imepatikana kwa namna ambayo si sahihi, basi hicho nacho ni kosa la jinai. Sasa wale ambao, yule ambaye amefunga ndoa, wale ambao wamehudhuria ile sherehe na wafungishaji wote wanakuwa wamekosa, kwa sababu either unajua, yani issue inakuwa ni kwamba unajua au una sababu za kuamini kujua kwamba huyu mtu Ana umri mdogo au ndo ile ridhaa yake ilipatikana kwa namna ambayo si sahihi, kwa namna ya kiujanja ujanja, vitu kama hivyo. Kwa unaweza kapelekea adhabu mbalimbali. Lakini mbali na hapo kuna ndoa, kuna ile unaweza kapelekea kosa la jinai nyingine, au ni ile hali ya mtu kuzuia ndoa kufungwa, kujaribu kuzuia ndoa kufungwa kwa njia ambazo si sahihi. Kuna njia ambazo zimeainishwa, kama unataka kuzuia hii ndoa isifungwe, basi unapeleka pingamizi la ndoa, unapeleka zuio la kutokufunga, zuio la kuzuia ndoa isifungwe kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Sio ile tu kwamba kaka au nani, au baba mkwe au sijui nani au mjomba nani ametoka na upanga au na gobole ameenda amezuia hapa, hamna ndoa hamna nini. Hiyo si sahihi na inaweza kapelekea kifungo. Kwa hiyo ukitaka kuzuia ndoa basi kuna taratibu zake. Kama wewe unajiamini kwamba una cheti cha ndoa, na hapa ifahamike vizuri, watu wengine wanaamini kwamba ndoa ni ya paka ya kanisani, msikitini au kwenye imani fulani. Hata ndoa za kiserikali kuna sehemu zinafungwa kwa kimahakama, kuna sehemu zinafungwa kwenye taasisi zingine za serikali au kwa msajili. Zile ni ndoa halali, na mtu akitoa na cheti kile akienda kuweka kizuizi kinakuwa kinakubalika vizuri. Kinakubalika kabisa na iko sahihi kabisa. Na kwa mfano ndoa, kuna baadhi ya nchi ndoa inahusishwa na mambo ya kiraia. Kwa hiyo kabla hujafunga kanisani, msikitini, lazima muende kwanza kusajili ndio uende ukafunge huko. Kwa hiyo kuna vitu hivyo, kwa hiyo kuna taratibu zinatofautiana tofautiana baina ya nchi. Kwa hiyo lakini ninachotaka kueleza ni kwamba kuzuia ndoa isifungwe kwa njia ambazo si sahihi za kutumia manguvu nguvu manini, hiyo ni kosa na halitakiwi. Pia kuna ile unaita polyandry. Kwa mfano katika East Africa wanakataza hiyo sheria imekataza kwamba kuoa mwanamke mmoja kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja, hiyo ni kosa. Kwa hiyo ukihudhuria kwenye hiyo ndoa, ukifungisha hiyo ndoa ama na ukiwa muhusika ni kosa, endapo tu utajua kwamba huyu ameshaoa au vipi, ama utajua tu kwamba au kuna sababu zina sababu ambazo zinaweza zikaaminisha kwamba ukajua kwamba hicho huyu mtu ameweza kuwa ana ndoa tayari. Yaani kwa mfano maana ile ni kwamba mume mmoja mwanaume mmoja anaweza akaoa wake wawili, lakini mke mmoja hawezi akaolewa na wanaume wawili. Kwa kama umeshafunga ndoa pia huruhusiwi. Kwa mwanamke ambaye ana ndoa haruhusiwi tena kufunga ndoa na mtu mwingine. Kwa hiyo sheria imeainisha ni hiyo na makosa yanayofanana na hayo. Kwa kama umeshaolewa, mwanamke hawezi akafunga ndoa na mtu mwingine. Iko hivyo. Lakini mume pia kama ameoa pia, na hapa watu waelewe, kwa sababu kwenye pale kwenye kuoa, kwenye cheti cha ndoa kuna sehemu unatiki mke mmoja wake wawili. Kwa kama umetiki mke mmoja, ina maana uwezekano wa kuongeza mke mwingine hamna. Lakini ukitiki wake, sio wake wawili, wake wengi. Ukitiki wake wengi, ina maana kuna unataraji kuongeza mke. Kwa hiyo mtu anaweza akaweka kizuizi kwamba mimi nilifunga ndoa na huyu, ni ndoa ya mke mmoja na alisaini hapa. Sasa inakuwaje anataka kuongeza mke mwingine? Ina maana ukifanya vile, ina maana umevunja ndoa ya kwanza, hata kama ametoa consent, hata kama ametoa, kwa sababu lazima kwanza ujue, lazima ujue kabisa kwamba labda huo mkataba wa kwanza unaufanyaje ili uweze kuongeza mke wa pili. Lakini sio tu umekurupuka na nini. Kwa zile tiki ni za muhimu sana, maana ile ni mkataba ule kwenye ile cheti cha ndoa. Lakini pia kuna wanaita ndoa zilizokatazwa. Kwa mfano mahakama imekataza kwamba huyu mtu asifunge ndoa, ukifunga ni kosa, alofungisha ni kosa, mlohudhuria ni kosa. Lakini kuna question ya kujua au una sababu za kuamini kwamba huyo una kujua, kuna vitu kama hivyo. Lakini pia bodi, kuna bodi yani ina baraza la usuluhishi la ndoa yako kwenye kata, ikizuia, ina mamlaka ya kuzuia, inaweza kazuia usioe au usiolewe kwa sababu mbalimbali. Ikifanya hivyo, au kama kuna sheria written law yoyote ile imezuia kwamba labda kwa mfano mwanafunzi sasa hivi imetamkwa kwamba hatakiwi kuolewa, Kwa hiyo ukioa basi na yenyewe ni kosa, ni prohibited ceremony. Kwa hiyo hairuhusiwi kuoa hivyo katika hizo kategori ambazo nimeweza kuzielezea. Lakini mbali na hapo pia wakati ya wanandoa hakuna mwanandoa mwenye haki ya kuweza kutoa adhabu kama corporal punishment. Corporal punishment awali ilikuwa miaka ya kwanza ukoloni huko miaka ya nyuma, ina maana wale mwenye vyeo vya chini walikuwa wanapigwa viboko, lakini baadaye ikabadilishwa ikawa unapewa mazoezi, unafanya mazoezi ya viungo kwa lengo la kuumizwa. Kwa hiyo na hilo nalo, kwa uwezo ukampa aidha mke au mme viboko au aina za mazoezi kwa lengo la kumuumiza au kumwadabisha, vitu kama hivyo, yani hairuhusiwi. Kuna namna zingine, mambo ya kopo, mara ruka kichura, piga push up 200, umeshaona mtu anapiga push up 200 wapi? Na kwa hiyo kuna vitu kama hivyo navyo ni vitu ambavyo vimekatazwa katika sheria. Inaweza kazalisha kosa la jinai. Mbali na hivyo pia kuna issue kama ya either wanandoa wawili wameweza kushindwa ku apply au kuapply kwa ajili ya mambo ya registration, lakini sitaki kuzungumzia sana huko, nataka kuzungumzia vile vitu ambavyo vinawahusu wanandoa zaidi zaidi, zinawahusu wanandoa zaidi zaidi. Kwa mfano kwenda kutoa ushahidi wa uongo kwenye baraza la usuluhishi wa ndoa. Umekuja huko umeshatoa, unatoa ushahidi wa uongo, unatoa ushahidi wa uongo au wa kutengeneza, au umepewa ushahidi wa kutengeneza ukaenda kuutoa ukiwa unajua au ukiwa unaamini au una sababu za kuamini kwamba huu ni ushahidi wa kutengeneza ukautumia. Ama ukiwa na vitu vinavyoendana na hivyo kwenda au ukitaka kwenda kumshawishi shahidi aweze kufanya vitu hivyo katika baraza, hilo nalo ni kosa katika taratibu za ndoa. Pia kutokuwepo kwa msimamizi. Msimamizi wanatakiwa wa ndoa wanatakiwa wawepo wawili, kuanzia at least two. Kwa at least two ni kuanzia wawili kwenda mbele, hatakiwi awepo mmoja. Kwa ndoa lazima iwe na wasimamizi. Sina hakika sana sheria kama imesema, sheria ya dini nahisi ndo kwamba wasimamizi lazima wawe wameoa, wameolewa, sijui awe mke na mme, lakini wasimamizi ni shahidi. Shahidi anaweza wakawa ya, lakini kwa nadhani nature inakuwa ni mke na mme. Kwa hiyo lazima kuwe kuna washahidi. Mashahidi ni lazima wawepo. Kwa ndoa kama haina shahidi, yule mpambe wanaita mpambe, patron au sometimes wanaita patron na matron, wengine wanaita best man sijui na nini, lakini wale ni mashahidi wa ndoa, kwa hiyo lazima wawepo. Asipokuwepo ni kosa linaloweza likazalisha jinai. Lakini mbali na hivyo kuna kitu wanaita ndoa zisizo za kawaida. Sasa ndoa zisizo za kawaida ndio hizo kama labda ambazo za mtoto wa umri wa chini, issue ambazo za mtu wa umri usiofika kiwango, umri wa chini. Pia kuna zile kwamba labda utaratibu wa fulani fulani ambazo zinatakiwa zifuatwe hazijafuatwa, vitu kama hivyo. Lakini pia ndoa za kijinsia, za jinsia ambazo zinafanana pia na zenyewe ni kosa kwenye tafsiri ya sheria nyingi. Sasa kwa mfano pale kuna sehemu zile ambazo wanataka kurasimisha hiyo, kwa hiyo wanakuja wanatumia defense kwamba utetezi kwamba ni the law of marriage act, kwamba the defense kwamba yenyewe imesema ndoa labda ni ya mke mmoja, mme mmoja na mke mmoja, haijasema mke na mke, mme na mme. Kwa hiyo ile inakuwa ni defense wanatumia kama ndio tafsiri ambayo inakataa hiyo. Japo pia kuna ile nani ile kuna kosa la natural offense. Sasa issue ni kwamba ni katika ile kuoa. Kwa hiyo ile na yenyewe ni irregular marriage. Kwa hiyo ukifungisha ile ulofungisha katika sehemu ambapo wamekataza, ukifungisha alofungisha na wapambe wote wale. Pia kuna ndoa ambazo wa mahusiano, yani mna mahusiano, prohibited relationship.
Umeoa sijui kaka, dada, mtoto wa mjomba nini. Watu wawe makini, hata hizi binamu binamu hizi pia sheria inasemaje kwamba unaweza ukajikuta kwamba sema ni vitu ni kwamba watu hawasemi kwamba unakuta sehemu watu wanafanana fanana tu wameoana oana huko. Lakini pia kwa mfano East Africa, that is a jurisdiction pia. Kuna watu wana asili ya Kiasia wanaoana mtoto wa mjo huku wana cross cross. Hii ni kwa sababu mbalimbali pengine za kiuchumi, kwa sababu za kimatabaka ya Kiasia na vitu kama hivyo. Lakini kwa hiyo kuna utaratibu ambao unawagavani wenyewe ambao unaweza unakuwa ni tofauti na utaratibu nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wanakuwa wamekuwa allowed, lakini wengine katika ile general inakataa kwamba kwa hiyo, na pia nadhani kuna imani ambao msijui mtoto wa baba mkubwa mdogo anaweza kaoa huku huku. Kwa hiyo lakini kuna inaitwa prohibited relationship. Kuoa ndugu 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 hizi ni kosa ambalo si kosa tu, ni kosa la kijinai ambalo inaweza kukupelekea adhabu mbalimbali ikiwemo na kifungo au faini na vitu kama vinginevyo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni ndugu gani ambao hawaruhusiwi kuoa. Sio ile tu kwamba umekuja bibi anakupa mke sijui mtoto wa nani. Na ukiangalia huo ndugu unaweza ukauona kwamba ukiuchallenge pia ni kuna matatizo. Sasa sipendi kuzungumzia mambo ya undugu zaidi, lakini ndugu wamekatazwa. Kwa hiyo ukioa ndugu ndugu ni kosa. Kwa hiyo na kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kukatazwa katika, ambayo yameweza kukatazwa yanaweza akazua jinai katika hayo mambo ya ndoa, jinsi ya kuweza kuoa, kupewa mke na nini na vitu kama hivyo. Kwa mambo zaidi ya hayo na yanafanana na hayo na michanganuo, maswali, majibu yote najibu kupitia video au kupitia email au kupitia kwenye platform hizi za YouTube na Facebook katika kupitia Court Store. Kwa kama una swali, oni, ushauri, pendekezo, usisite kunitumia. Nipo kwa ajili hiyo, nafanya kazi hiyo. Ni kujaribu kushare vitu mbalimbali vya taratibu za kisheria. Asante, mimi Christopher Massawe.